Kurudia kile tulikifanya dhidi ya Club Africain.
Nilisikia moja kati ya wachambuzi wanasema mechi ya kwanza Yanga walishinda kwa sababu walijiandaa naye kubwa kuliko kawaida na wakiamini kwamba timu za Tanzania zinaga historia nzuri Tunisia. Mechi hii anasema Yanga wakienda kama wamejiamini asilimia 100 wanapata ushindi, inawezekana matokeo yakawa mabaya zaidi kwa sababu walikuwa na ujasiri. Kama viongozi, kama mtu ambaye uko katika staff, umechukua tahadhari gani hapo kwa wachezaji kuelekea mchezo huu?
Sisi wachezaji ambao walishinda mechi dhidi ya Club Africain kwa asilimia kubwa ndio hawa ambao tunarudi nao tena pale Olympic Rades. Technical staff ambayo ilishinda mechi dhidi ya Club Africain ndio hii technical staff tunakwenda nao tena pale Tunisia. Kwa hiyo asitokee mtu akataka kujichukulia sifa sasa hivi kuona kwamba yeye anajua tulifanyaje tukashinda ule mchezo wa kwanza kule Tunisia na sasa hivi anataka kutushauri. Sisi kama Young Africans kuanzia uongozi kuja kwa mashabiki wetu, wanachama wetu, technical staff na wachezaji wetu, tunajua tulifanya nini hadi tukashinda mchezo wa Tunisia na tunajua tunaondokaje Tanzania kuelekea Tunisia kwa ajili ya mchezo huu wa kwanza wa hatua ya makundi. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote akapiga ramli akataka kutufundisha kufanya. Sisi Yanga tunajua nini cha kufanya pale Tunisia.
Hadi dunia kwa sasa ni kama kijiji. Uwezekano wa timu ya wapinzani Monastir kuwa wamewafuatilia ni mkubwa sana. Huu unawapa pressure ama uzito katika mchezo mnaoendea?
Hapana, hauwezi kuwa na pressure hasa katika utandawazi ambao tuko nao sasa hivi. Azam TV ambayo ndio wanaonyesha mechi zetu za ligi kuu ni TV ambayo inatazamwa duniani kote. Kama una kingamuzi tazama kupitia application yao. Kwa hiyo hauwezi kuwa na wasiwasi kwamba watu watakuonaje. Ni kiasi cha kuwa na maandalizi. Hata sisi tumewaona Monastir kwenye mechi zao. Tulikuwa tunafuatilia pia. Kwa hiyo sio hatupo katika dunia ya kusema kwamba mpinzani atanionaje nikicheza. Tuko katika dunia ya kujiandaa vizuri tactically, kisaikolojia, kujiandaa vizuri kwenye utimamu wa mwili kwenda kupambana kwenye dakika 90. Unaweza ukaonekana leo shekhe asubuhi na jioni ukacheza na mtu akakutwanga vile vile na umemuona asubuhi. Kwa hiyo ni kiasi cha kufocus na huu mchezo, na sisi focus yetu haijalishi ametuona mara ngapi, focus yetu imejikita kwenye maandalizi mazuri, lakini pia kwenye kuiandaa timu kule kwenda kufanya vizuri mchezo huo.
Ratiba yenu ya safari imekaje kutokea mnaondoka mpaka mnacheza mchezo?
Ratiba tunaondoka saa hii saa 9 hapa, tutafika Dubai majira kama ya saa 3, tutalala pale Dubai na kesho inshallah saa 2 asubuhi tutaondoka Dubai kuelekea Tunis ambao ndio mji mkuu wa Tunisia na ndiko ambao kutapigwa mchezo.
Ali kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua mimi siwezi kutoa clarification ya kila maoni ya mtu kwenye mtandao wa kijamii. Lakini kwa mtu mwenye akili timamu vizuri ataelewa nini tumefocus kuachieve kwenye mchezo wa TP Mazembe. Ni mchezo wa kwanza wa nyumbani, ni mchezo wa kwanza kwa kucheza mbele ya mashabiki wetu, na kwenye group stage lazima upate alama 3 za nyumbani ndio uwe kwenye position nzuri ya kuweza qualify. Anayesema hatuna maandalizi mazuri ya mchezo huu avute subira inshallah, na atatuona pale Tunisia, kwa sababu sisi mpaka tumetuma advance team ipo kule, Profesa Nabi ametangulia kuondoa kwenda Tunisia. Haya yote kwa mtu mwenye akili timamu anayeelewa football anaona ni kwa kiasi gani Young Africans tumejiandaa na mchezo huu. Hasa mchezo huu wa TP Mazembe tumeanza kuuza tiketi zetu mapema kuwafanya wanachama wetu wanaotoka mikoani kutokupata usumbufu wa kununua tiketi siku ya mwisho. Sasa mnataka tuuze na tiketi za Tunisia kwamba tuzamuona sisi tuanze kuziuza sisi leo, ndugu zangu, ni kweli? Tumeuza tiketi, leo tunataka kuuza tiketi na tumewaambia kwenye hii Super Sunday ya Jumapili tarehe 19 watu tiketi wanunue mapema waje uwanjani. Huu ni mchezo wa ugenini, ni mchezo ambao focus yetu ni kupata alama 3 au kupata alama 1. Hatutaki kupoteza kule Tunisia. Na tunachomba Mwenyezi Mungu na maandalizi ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kwa hapa Dar es Salaam mchezo unaokuja, tunataka wanachama wetu wanunue tiketi mapema, wapewe utamaduni huo, sio mpaka siku ya mchezo ndio ukimbilie kutafuta tiketi. Kwa hiyo sasa hivi kama una wiki mbili, ni vitu vya kawaida. Wenzetu huko Europe tiketi inauzwa msimu mzima. Mbona mseme unajiandaa na maandalizi ya mechi ya mwezi wa 5 huko mwezi wa 8? Kwa hiyo ni maandalizi ya kawaida kabisa kwenye football, na naamini sisi tuna mashabiki bora, mashabiki waelewa, watanunua tiketi mapema na watasubiri kwa hamu mchezo wa Mazembe, wakijua kabisa mchezo huu wa kwanza ambao watashindwa kusafiri kwenda kule, watajikita kwenye kuiombea dua timu yao kama walivyoiombea dua tulivyokwenda kucheza na Club Africain kule Tunisia.
ALLY Kamwe, tumeona CAF wameruhusu mashabiki kuingia full house sasa, na mchezo wa TP Mazembe manake mmeanza kuuza tiketi mapema. Neno ambalo natakiwa kuwasihi mashabiki waichukulie kama fursa ya kuwa wachezaji wa 12 kwenye mchezo wa TP Mazembe.
Mimi niwaambie tu mashabiki na wanachama wa Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanapenda mpira mzuri. Unajua unaweza kana uipendi Yanga lakini unapenda mpira mzuri. Na mechi ya Yanga na TP Mazembe ni mechi ambayo kwa 100% inakugarantii kupata football nzuri.
Huu mchezo kwa siku ya Jumapili tarehe 19 ndio mchezo mkubwa zaidi kwenye bara la Afrika ambao utachezwa. Hiyo Wananchi Super Sunday. Fuatilieni mtakuja kuniambia. Maana sasa watu mnafanya mijadala hamfuatilii. Ndio mchezo mkubwa zaidi siku ya Jumapili tarehe 19 kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo mchezo huu niwaambie mashabiki wa Young Africans, tunakwenda Tunisia. Mtakaa mbele ya televisheni zenu kupitia Azam TV, kupitia TV nyingine ambazo zitarusha mchezo huo. Mtaona namna gani mashabiki wa Tunisia wako nyuma kuisupport timu yao kwenye mchezo huo. Kile ambacho mtajifunza pale na mtajifunza pia kwenye hii michezo ya kwanza, tunaomba mje mkifanye Benjamin Mkapa. Tuje kwa wingi Benjamin Mkapa, tujae na tuionyeshe. Je, tusiwe tunabakia tu kwenye maneno kila siku kwamba Yanga ndio timu yenye mashabiki wengi, Yanga ndio timu ambayo mashabiki wao wanapenda timu yao. Sasa twende kwenye stage ya vitendo. Benjamin Mkapa tarehe 19 panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Mechi ni saa 1 kamili jioni, lakini natamani kuona Mazembe wakiwa wanaingia na basi lao. Tayari Benjamin Mkapa hiyo inatetemeka. Watu wameshajaa na wako tayari kwa dakika 90 kubwa za mpira kwa bara la Afrika.
Safari njema.
Asanteni sana.